Nimbele Mbondo kuwa anamaanisha kuwa Nyagoman Beberu na Dicky Really. Na pia kuna ngoma ya Berna alikwambia kuwa hata falanga tashimo tola bula tupo Desemba bwana. Kwenye best interview nimekusogezea Kaluta Zezeta. Mimi naitwa Mr. Kablani Kadogo, nyuma kamera ni Mupao. Hii ni Mind Media. Inakuwaje kaka?
Shwari, niambie.
Mishe zikoje?
Mambo ni kama kawaida tu.
Na kuona familia.
Nimechili yani sinaga mambo mengi.
Au sioni waga na kuelewa imeenda shilingi ngapi hapo ulivyo kwa swali ile kwa cheni labda.
Kwenye cheni hapa, tunaga mambo mengi. Yani hapa tukiburuza hapa, yani kama diteni limeanguka shingoni.
Yeah. Kama ni 10 hivi. T-shirt la juu je?
Hapo hivyo ni 15,000, sio nyingi sana.
15,000.
Yeah.
Tukienda mkono wa kushoto tunaona saa.
Yeah, kuna saa hii hapa.
Yeah.
Hapo 5,000 tu, sio hela nyingi sana.
5,000. 5,000.
Tunaburuza.
Hiyo ni simu gani maana mimi sijaona vizuri?
Hii hapa ni Samsung hii S Suite.
Samsung. S na maliza.
S Suite Plus.
S Suite Plus.
Yes.
Dadeki. Kuna vigoma vimechukua shilingi ngapi hivi nataka nifahamu?
Imeua kinyama. Mambo tu ya kawaida, 2,000, 3,000 unakipata hiki hapa.
Yeah. Yeah.
Hapa 2,000 unapata kama kawaida, sio mambo mengi.
Yeah. Yeah. Unajua bro, mimi si mzoea wa kuvaa bage sana na mikono umevalia pete mkononi, afu umevalia kwenye kidole gumba.
Hii hapa.
Nataka
Ina maana yake, lakini tusiliongelee hilo swala sasa hivi.
unimaanisha maana ndo dawa za kazi nini?
Hamna, sio dawa, ni maudhui tu ya watu wakisema dawa maudhui yao, lakini mimi kwa upande wangu hii kitaalamu tunaita pete ya maajabu.
Yeah. Yeah. Pete ya maajabu.
Kitaalamu sana.
Afu kitabu cha maajabu je?
Si unajua mwenyewe, mimi sijui hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kwanza movie yetu tuseme kwanza hongera kwa kutupatia movie kama na ile. Yeah, kitabu cha siri.
Kitabu cha siri. Yeah, of course.
Yeah, tumeona kama umefanya kazi nzuri sana.
Yeah, nashukuru sana.
Yeah, unajua blaza, wewe ni msanii mchekeshaji. Tuanze kwanza kwenye kona la Nyagoman Beberu Kenge. Najua Nyagoman Beberu Kenge ana show yake, najua unafahamu. Inaitwa Show Show Nyaru Vibe tarehe 31 ndio itafanyika. Na unajua kwenye caption nitegemea labda nitakuona Kaluta Zezeta, nikategemea labda nitaona makomedian wengi, lakini nimeona makomedian kulikuwa Elocho na jamaa fulani hivi, sema jina lake ndio sijaipata. Na nimeshindwa kuelewa kwa nini labda hujaonekana sehemu kama ile, maana aliongea kuwa makomedian wengine walimzingua. Sasa sijui kama nao walimzingua ama vipi.
Hivi kabla ya kujibu hilo swali nataka mwende mkamuulize Nyago hivi aliwahi kunipigia simu nikamzingua?
Yeah.
Kama aliwahi kunipigia simu nikamzingua basi ndio maana sikuweka kwenye ile caption. Yeah.
Yeah. Ila ulikuwa unajua kama kuna Nyaru Vibe?
Nilikuwa sijui na ndio maana nimekuambia aliwahi kunipigia simu. Yaani mpaka sasa hivi sijui.
Yeah.
Sijui kabisa.
Kwa mchongo nimepatia kupitia kwangu.
Yaani nimeipata hapa ndio umenisanua sasa hivi.
Au sio?
Umenisanua sasa hivi.
Au sio? Unajua kuna part nyingine hapa kama sijakosea, part ya Nimbele Mbondo ambayo ni IP ya Dicky Really. Itafanyika tarehe hizo hizo kabisa 31. Yaani tarehe zimeendelea, kuna eneo tofauti hapa, ule ataenda Qatar Bar na mwingine ataenda Youth Center.
Yeah.
Kwa sijui hapo kwenye mchongo wa Dicky Really umeupata ama vipi?
Ndio maana nakwambia hivi.
Yeah.
Yaani mimi ningekuwa najua hayo mambo tokea before, ningekuwa tayari nimeshakwambia kwamba nitakuwepo ama sitakuwepo, kwa sababu mimi sijui.
Yeah.
Ndio maana nakanusha hayo maneno, nasema sitakuwepo.
Yeah.
Yeah, sitakuwepo kwa sababu sijapata hiyo habari, hakuna aliyenisanua.
Yeah. Yeah. Na kwa nini hujatafuta labda kadi uende ukaone shosho ama Nile Mbembe Mbondo?
Ninatafutaje kadi kwa kitu ambacho sikijui wala sikupata taarifa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi unataka kuniambia mimi ni mganga wa kienyeji niwe najua kila kitu? Hata mganga wa kienyeji hajui kila kitu mwanangu.
Inawezekana, lakini unaweza ukatafuta kadi.
Hapana, siwezi kutafuta kitu ambacho mimi sijaambiwa wala hawajanitumia hata ujumbe kwenye simu yangu.
Yeah. Hata linki nini?
Hata linki sijaiona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natafutaje kadi kwa nani? Kwa babangu?
Yaani kitu ambacho kiwezekani.
Hakiwezekani katu, habadani kabisa katika maisha yangu.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unamaanisha wewe na Nyago mnaga connection kiusana kivile labda.
So Nyago kuna kipindi tuliwahi kukutana katika vikao, lakini mimi kiuhalisia na kiukweli kabisa waga sijawahi kupata muda kukaa na Nyago tukaongea, ama yeye kupata muda kukaa na mimi tukaongea mawili matatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tushawahi kukutana kwenye vikao vya wasanii, waga tunasalimiana, tuna share idea, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kukaa kwamba tuongelee kuhusu sijui mambo mengine wapi? Sijawahi.
Hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kwa kweli.
Hivi ni msanii gani wa kambini ambao waga unajishirikisha naye sana na ambaye una connection naye nyingi sana kambini kwetu?
Kwa wasanii gani? Unajua kuna tabaka tofauti tofauti.
Ya wasanii waimbaji.
Waimbaji.
Yeah.
Waimbaji wote ambao nilikuwa nafahamiana nao na tulikuwa ukaribu sana washakuwa mamtoni. Kwa hiyo hapa sasa hivi da labda Diki, labda Diki kidogo na baadhi ya wasanii wengine ambao sitaki nitaje majina yao sasa hivi.
Labda Diki. Yeah.
Yeah.
Au sio? Unajua Blaza, Mind Media ni TV bado mpya, najua pekee yako unaelewa. Na watu wa Mind Media najua hawajafahamu jina lako halisi unaitwa Kaluta Zezeta, lakini sijui ndio jina la baba na mama ama kuna jina lingine pembeni.
Hamna, jina langu naitwa Moise Sartel Balibanga ndio jina langu kabisa.
Yeah.
Lakini jina la kazi ndio naitwa Kaluta Zezeta Le King.
Yeah.
Naitwa Le King Mfalme.
Yeah, ile king yani mfalme hapo.
Ushanipata hivyo. Yeah.
Yaani ilikuwa je mpaka ukaamua kwanza kujiweka jina la Kaluta Zezeta? Ulipewa jina na Maza, Demu ama nani?
Kila mtu ana jina lake alotoka nalo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo niliona jina zuri ambalo naweza nikatoka nalo. Kwanza ni jina la mtu ambaye nilikuwa najaribu kumwangalia kila mara.
Kwa hiyo ikabidi nitoke nalo hilo hapo.
Yeah. Of course sijui ulianza uigizaji mwaka gani?
Nimeanza long time sana tokea mwaka 2007 hivi.
2007 ndio ulianza kabisa.
Yeah. Ndio nilianza kabisa kuingia kwenye hizi kazi. Lakini nilikuja kutoa movie yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 2008.
Yeah. 2008.
2013 tena nikatoa movie nyingine.
Yeah.
Movie yangu ya kwanza inaitwa Pesa ni Haramu, nilifanyia DRC.
Yeah.
Yeah.
2008. Na 8.
2008. Hivyo hujazaliwa hivyo.
Yeah, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Pale vile nilikuwa na umri wa miaka 12 kama 13 hivi.
12. Yeah.
Kwa sababu mimi nimezaliwa mwaka 1995.
Yeah.
Yeah.
Ya, unajua kila kitu ni kipaji, unajua kila kitu ni kipaji na mtu huwezi ukajua kama una kipaji kabla hujaambiwa na mtu mwingine. Ya, najua unaelewa peke yako. Nataka unifahamishe kuwa aliyekupa labda connection na kuambia kuwa Kaluta una kipaji.
Mtu wa kwanza kwanza alikuwa ni maza wangu.
Wazako.
Maza ndo aliniambia kuna watu nikipita kule wananiambia mtoto wewe unachekeshaga sana nini sijui. Sasa mimi nikawa napokea maneno kwa mama kila akija akitoka tu kwenda sokoni akirudi ananiambia hivyo, nikajua kumbe inaonekana watu washanikubali.
Yeah.
Kumbe nilianzishe, ndo nikaanza kulianzisha.
Yeah. Ukalianzisha. Ulikuwa kidato cha ngapi shule ama ulikuwa ushaacha kitambo?
Amna, mimi shule pale ilikuwa kama darasa la 5 hivi kama sikosei.
Yeah.
Nakimbilia kwenda la 6 hivi.
Darasa la 5.
Kama huku kwa sababu nilianza kusomea huku Tanzania. Kule nikarudia tena nikaanza darasa la 5.
Yeah.
Waga sinaga tabia kuchekesha mtu kwa sababu hapa unakuja kujua ukweli wa maisha yangu, kujua plani za kazi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia nianze kuchekesha ni kama vile nipo kazini.
Yeah.
Wakati huo umekuja kunioji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi waga sinaga tabia za kipuuzi kama hizo za kuwachekesha watu kwenye interview. Wanataka waone kitu kiuhalisia.
Yeah, mimi nataka no, hujanielewa. Mimi nataka ufanye kitu action, maana sisi tushakuzoea labda.
Siwezi kufanya sasa, ndio hivyo nimekuambia mimi siwezi kufanya kitu cha kuchekesha. Yaani akitaka kucheka aingie kazini kwangu atafute Kaluta Zezeta atanipata.
Aha.
Yeah.
Kwa ulianza kuchekesha mwaka gani?
Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu hapa.
Tofauti na yani
Nimekuambia mwaka 2007 ndo nimeanza hiyo kazi.
2007.
2008 nikatoa picha yangu ya kwanza, 2013 nikatoa picha ya pili.
Yeah. Ulivyoanza labda ulianza ile style yako ya kutia mara utie mkono hivi ama
Hapana. Hapana, nilianza staili tofauti tofauti. Kwanza nilianza kama mzee, wakati nilikuwa kijana ndo watu walianza kunifurahia.
yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaja kuingia sasa kwenye industry kabisa vizuri baada ya kutoa movie yangu ya kwanza Pesa ni Haramu, nikaja kutoa movie ya pili ndo nikabadilika sasa nikaja kama Kaluta Zezeta.
Ufurahi. Ukafika kama Kaluta Zezeta.
Yeah.
Au sio? Unajua brother, tumekuona kwenye tunzo lakini hujaonekana. Ya, kwenye tunzo hujaonekana, Trending Award Nyarugusu na Kasako Award hatujamuona Kaluta Zezeta, labda kwa nini?
Ni kwa sababu mimi waga sijihusishi na masuala ya kipuuzi kama hayo.
Yeah.
Kwa sababu unakuja kukuta wasanii wanaenda kupewa tuzo kwanza wana subscribe channel ya mtu, alafu wanapewa tuzo za mbao, hakuna hela yoyote, na kwenda kujiunga kule anatoa 5,000 ya kujiunga kwanza kwa ajili ya wanie tuzo.
Yeah. Yeah.
Hiyo haiingii akilini mwangu hata kidogo.
Yaani ni impossible mission kabisa.
Yaani unakuta wewe umeshajituma lakini anakuja kupewa tuzo ya mbao mtu mwingine. Sasa mimi niende kufanya nini kwa vitu vya kipuuzi kama hivi?
Au sio? Tuingie kwenye kona trending Nyarugusu Award. Unajua Elocho alifanya movie ya kama sijakosea ilikuwa ni movie ya Professor Makuga. Professor Makuga ndo alifanya movie ya Professor Makuga. Lakini wewe umefanya kazi nyingi sana mwaka huu. Lakini hatujakuona kwenye trending Nyarugusu Award. Alafu tumemwona Elocho ameingia kuwania tunzo.
Kuna watu wana shauku, kuna watu wana, nikisema shauku sijui unanielewa.
Yeah. Nakuelewa.
Kuna watu wana kimbelembele, yani sijui ni kimbelembele, kitumbo tumbo hivi kama kindevu ndevu hivi.
Yeah, kitumbo tumbo. Yeah.
Kwa hiyo Elocho yeye unamfahamu vizuri, yeye ni mtu wa kimbelembele.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa kimbelembele mara nyingi waga tunawachia nafasi.
Yeah.
Ili tunajua nini tunachokifanya.
Yeah.
Ukiona mtu anaenda kimbelembele yani hajui, na mwisho wa siku anafikaga sehemu anakwama, anarudi tena nyuma. Sisi tumeshaendelea.
Au sio?
Kwa hiyo kimbelembele mwache afanye kimbelembele chake.
Kwa sababu nimwambia Elocho afanye kimbelembele chake.
Na mchana bwana afanye kimbelembele chake bwana.
Au sio?
Na mchana live tena bila chenga.
Au sio?
Afanye kimbelembele.
Unajua brother, kwenye trending award nataka unipe labda wewe. Wewe kama Kaluta Zezeta unajua kuigiza sana. Nataka uniambie labda una voice labda anaweza kachukua nani pale kwenye comedian.
Yule mimi waga si bashiri yoyote, lakini atakayechukua Mungu ambariki tu achukue yoyote tu, yoyote. Yani mimi nakuwa na appreciate mtu yoyote ambaye anachukua tuzo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kukataa huyu hawezi kuchukua, huyu atachukua, kila mtu anafanya kazi kwa mind yake yani.
Kwa akili zake.
Kwa hiyo mimi siwezi kukataa huyu asichukue, yoyote achukue, nina appreciate.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Kaluta Zezeta labda tofauti na kitabu cha siri?
Yaani mimi nina vitu vingi, kuna kibuyu cha babu ushaisikia hiyo? Kwa hiyo utegemee kupata kitu kama hicho.
Sijaisikia.
Lakini sitaifanyia tena hapa.
Yeah, mwaka huu lakini. Mwaka huu lakini.
Mwaka huu sitaifanyia hapa, nitaifanyia DSM.
Inapigiwa wapi?
DSM ushasikia Dar es Salaam penyewe.
Da.
Wategemee vitu vizuri.
Hiyo itakuwa ni style ya kizungu, ya kiasili ama vipi?
Umeshasikia kitabu nani kibuyu cha babu? Yaani hapo utaelewa hapo ni full maunyama.
Kibuyu cha babu kwa hapo ni yani full uchawi tu, au sio?
Neno moja kwa mafahamu wako na kutazama muda huu bro.
Neno moja kwa mafanzi, mimi nawapenda na napenda watangazaji wa Mind Media. Yeah, napenda Mind Media in short. Na Mungu azidi kubless. Waendelee, wapambane, wafocus. Ipo siku tu mambo yatakuwa yedede yedede.
Yeah, one day say yes. I'll see you.
Mungu akibariki amebariki ndugu yangu. Hakuna wa kupinga ya.
I'll see you.
Yeah.
Bana, ulikuwa nami Mr. Kabrani Kadogo, tupo jana nyuma kamera ni Mupao kama Mupao. Tulikuwa na KALUTA ZEZETA alikwambia kuwa Kasako Award aweza kachukua, Trending Nyarugusu aweza kachukua, maana najua ni vitu vya kipozi bwana. Nataka chukua ni kusubscribe kule na comment kwenye channel ya Mind Media. Mimi naitwa Mr. Kabrani Kadogo. Asante.